Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ismail Muhammad. Ni miongoni na ni mjumbe wa kamati ya mialiko katika tukio letu tuliendelea mbele yetu siku ya Jumapili tarehe 12. Si tukio lingine isipokuwa ni Rajai Foundation Impact Gala. Kama ndugu yangu Abu Hanifa alivyoeleza mwanzo kwamba Rajai Foundation inafanya nini kwa jamii au tayari imefanya nini. Kwa kuzingatia kitu hichi, insha Allah nikujuze mwanahabari uliopo hapa, Mtanzania unayenitazama popote duniani ulipo, na Muislamu na mwanajamii popote ulipo, ya kwamba kwa kuzingatia kile kinachofanywa na Rajai Foundation, hata waalikwa wetu pia wamezingatiwa katika kategori mbalimbali. Kwa maana kama vile ilivyo Rajai Foundation, mbali na kuwa inawafikia watu katika maisha ya kila siku, basi tunao viongozi wa kiroho, tunamaanisha mashehe, lakini tunao viongozi wa kiserikali ambao pia wao huifikia jamii moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona wageni wetu, walillahi alhamdu, tutakuwa na wageni mbalimbali, mashehe, viongozi wa kiserikali na hata watu maarufu. Na kwa kuwa mimi ni mtu wa mialiko, labda kidogo niwape uhondo kama haitotakiwa kumaliza wote. Kama tunavyofahamu, walillahi alhamdu, mgeni wetu, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dokta ambaye ni mlezi wa siku zote na mtu makini sana, Suleiman Jafo, ambaye ni mlezi wa taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Ashabul Kahfi Islamic Center, taasisi ambayo haijaona ajizi, haijaona uvivu wala wivu kuishika taasisi ya Rajai Foundation. Kwa hiyo yeye atakuwa mgeni rasmi. Sambamba naye tutakuwa na shekhe mkubwa. Huyu kwa bahati mbaya au nzuri sitomtaja. Shekhe mkubwa kutoka nchini Kenya, na yeye atakuja kutoka Kenya kuja hapa kwa ajili ya tukio hili. Ni nani? Utamjua siku ya tukio. Hayumkini unatamani umjue, lakini nikuombe, kwa kuwa tukio hili litakuwa live mubashara kupitia channel mbalimbali, basi wewe kama hauna kadi, kwani tamanio letu tulitamani hata Tanzania nzima tungewaalika, lakini hilo lipo nje ya uwezo wetu. Tulitamani Dar es Salaam nzima tuialike, lakini lipo nje ya uwezo wetu. Kwa wale wachache watahudhuria watapata kushuhudia. Ama wewe mwenye hamu ya kushuhudia lakini haujapata kadi, basi utatufuatilia kupitia live channel mbalimbali, mitandao mbalimbali. Kwa tunaye Sheikh kutokea nchini Kenya, lakini si Sheikh peke yake. Hii ni taasisi ya Rajai Foundation. Zipo taasisi, mojawapo nitaitaja hapa, taasisi ya Together We Can kutokea nchini Kenya. Imeona hapana, hii taasisi ya Rajai Foundation ni taasisi inayoinukia, ila kuna makubwa imeyafanya. Kwa hiyo yenyewe kutokea nchini Kenya pia ikiongozwa na mwenyekiti wake Abdul Aziz, watakuwepo Jumapili kuja kujifunza baadhi ya mambo na kushirikiana na Rajai Foundation. Kwa hiyo tutakuwa na watu mbalimbali, tutakuwa na mwandishi nguli kabisa, Rahbi atakuwepo, lakini na wengine wengi. Nisikumalizie uhondo, ukaiona Jumapili mbali, baki ukisubiri, inshallah kuna mambo mazuri. Na wale ambao mmealikwa, hauna haja ya kuwa na wasiwasi, utapata documentary nzuri, risala nzuri na msosi mzuri, na utakuwa umekaa sehemu nzuri. Hilo ni kuhakikishie. Ama kuhusu wageni, wageni ni wengi kweli kweli, tena watu maarufu wa serikali, mashekhe wa kiroho. Kwa hiyo wewe Mtanzania, wewe Muislamu popote ulipo, ni kuombe utuunge mkono kwa kutufuatilia popote utapokuwa, as long kuna network, kazi yako ni kufuatilia. Kwa ndugu zangu Waislamu, niwaombe msituchoke, Msituchoke kabisa, tuungeni mkono na tuzidi kuiombea taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center iendelee kuunga mkono taasisi ndogo ndogo, na hii iwe funzo kwa taasisi kubwa. Hii iwe funzo kwamba anapokuja mtu kukutaka msaada basi mpe, kwani matunda yake utakuja kuyaona baadaye. Kwa hiyo popote Rajai Foundation atapoenda bado ataukumbuka wema wa Ashabul Kahfi Islamic Center. Wassalamu ala man ittabaa alhuda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.